Serikali imesema tangu kuanza kwa zoezi la sensa ya watu na makazi Agosti 23 mwaka huu hadi kufikia leo kiwango cha kaya zilizohesabiwa imefikia asilimia 99.93 na zimebaki asilimia 0.07 nchi nzima. Mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa ameeleza hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na zoezi hilo ambalo linamalizika rasmi Septemba 1.
Mathematically ni kwamba we are done. We are almost like done. Lakini hatupendi hii 0.07, hebu ihesabiwe. Ihesabiwe hii, kwa sababu bado ni watu hawa, ni kaya hizi zihesabiwe. Kwa hiyo hizi siku 7 hizi watatupigia simu. Tukifika tarehe 5 hatuwezi kuendelea tena, kwa sababu zaidi ya siku 14 tutakuwa hatuendi sawa sawa, kwa sababu katika kigezo kimojawapo tunachotumia ni kwamba usiku wa kuamkia siku ya sensa usiende zaidi sana, zaidi ya siku 14. Ukienda zaidi ya siku 14 tena, basi hapo kunakuwa na kitu kinachoitwa memory lapse. Sisi binadamu tunasahau taarifa za wale watu waliolala kwenye kaya usiku wa kuamkia siku hiyo ya sensa tarehe 10 na tarehe ngapi? 23 hiyo. Kwa hiyo kwa hili sisi tukifika tarehe 5 tap tunafunga, tunaendelea na mahesabu yetu.
Aidha, Dr. Chuwa amesema wananchi waliobaki watahesabiwa kwa kupiga simu zilizotolewa ili kuwafikia ambao hawajahesabiwa kupitia viongozi wa mtaa na vitongoji kwa utaratibu maalum ambao tayari ulishatolewa. Sanjari na hilo, amesema kuwa sensa ya majengo ambayo ilianza jana itaendelea hadi Septemba 5 mwaka huu, ambapo amesema jumla ya majengo 6,351,927 yamehesabiwa na makadirio ni kufikia majengo milioni 12.7.
Sensa ya majengo inayoendelea nchi nzima sasa hivi kuhesabu majengo yake, dodoso lile lina maswali 27 na taarifa zinazokusanywa zinahusu aina na sifa za majengo, majengo yote, idadi ya majengo na nyumba zilizopo, hali ya ujenzi uliotumika katika jengo lile, ukaazi na sababu ya jengo kutotumika, kama jengo halitumiki sababu yake ni nini, ubora wa jengo, umiliki na jina la mmiliki wa jengo, matumizi ya jengo, upimaji na uwepo wa nyaraka za kisheria za mmiliki wa hilo jengo. Hali kadhalika taarifa kuhusu vifaa vya ujenzi vilivyotumika kusakafia jengo zima, kuta zile zimejengwa na nini na kuezeka na nini na kadhalika. Lengo la taarifa hizi ambazo nilizosema kwamba hazijawahi kukusanywa katika nchi hii kwa nchi nzima tangu tulivyopata uhuru mwaka 61, lengo ni kwenda kuboresha sera zetu za nyumba, tuweze kupata kujua kwamba Tanzania yetu hii ubora wa nyumba zetu kwa namna gani, biashara zinazofanyika katika nyumba, wamiliki wa nyumba zetu ni watu wa namna gani.
Ikumbukwe kuwa tangu kuwepo kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, hii ni sensa ya 6 kufanyika nchini, ambapo sensa ya kwanza ilifanyika mwaka 1967, ya pili mwaka 1978 na ya tatu 1988, 2002 na 2012. Kutoka jijini Dodoma, Roda Simba, Tanga TV.